Kuna matatizo yakikupata, unaona kabisa unastahili kufunga biashara na unaweza ukafunga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwangalie Ayubu kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 13. Hawa jamaa za Ayubu wanampenda sana rafiki yao, wanampenda sana. Wakakutana, I say, hebu ngoja tufanye mchakato tukamuone ndugu yetu. Anasema basi ikawa hao rafiki za Ayubu watatu walipopata habari za mabaya yaliyomfikiria, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofara Mnaamathi, wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Muona mipango ya marafiki ilivyo ya maana. Wamepata habari za jamaa yao, wakasema hapana, ngoja tujivae vizuri hapa, twende tukamlilie mwenzetu, tukamtie moyo. Wamejipanga vizuri. Mstari wa 12, basi walipovua macho yao, nao wakali mbali wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joho lake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7 mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena neno lolote, kwa maana waliona kuwa mashaka yake aliyonayo ni makuu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kipindi ambacho marafiki watatu waliojipanga. Na unajua kwenye haya maisha huwa kuna watu ambao ni faraja ya kweli na kuna watu ambao ni faraja lakini sio ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Rais Samia akifarijiwa na mawaziri wake unaweza ukaelewa. Lakini mwananchi wa huku chini akienda kumfariji Samia anaweza akafarijika, lakini atajua tu huyu haelewi ninayoyapitia sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wa Ayubu wanamjua. Kwa hiyo ni watu muhimu kumfariji. Na ndio maana hata maumivu ya mtu wako wa karibu ndio maumivu makali na mabaya kuliko maumivu ya mtu ambaye sio wa karibu. Mke akikutia moyo unapata nguvu ya kusimama. Mama mzazi akikutia moyo unapata nguvu ya kusimama. Rafiki wako wa karibu akikutia moyo unapata nguvu ya kusimama. Ndicho kilichotokea kwa hawa ndugu wa Ayubu. Watu wamejipanga, twende kwa jamaa. Jinsi walivyomuona, faraja yao ilizidiwa na mateso ya Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani watu ambao wanaweza wakakufariji kwa jinsi unavyopitia. Na nisema kuna mahali ambapo unapita kwenye maisha unakuja kujiona ni wewe na Mungu tu. Kwa sababu gani? Uwezo wa wanaokupenda kukusaidia uko limited. Bwana Yesu asifiwe. Wamekupambania ndugu zako kwa fedha yao yote imeisha. Mwisho wa siku wanakaa na madaktari, daktari tuzungumze. Sio kwa nia mbaya, kwa nia nzuri. Daktari, naomba tuzungumze, huyu ndugu yetu tumrudishe tu nyumbani, kwa sababu tumefika mwisho. Hatuna uwezo zaidi ya huu, hatuna cha kutoa zaidi ya hiki. Na kuna watu ambao wazazi wao wamewahudumia kwa upendo, wamehudumia kwa kujitoa, kiasi kwamba mzazi akiongeza kitu kingine labda afe. Lakini kimsingi bidii ya mzazi na uwezo alionao ametoa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiasi kwamba kama ni kwenye biashara unafunga kwa sababu zote. Na ziko wazi. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa wanaotusaidia una ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa wanaotusaidia una ukomo. Una kesi mahakamani, unatakiwa mumlipe wakili.
Ndugu zako wamejichanga kwa mara ya kwanza, wamelipa pungufu. Wamejichanga kwa mara ya pili, pungufu. Wakili anashindwa kuendelea na kesi kwa sababu pesa haitoshi. Wale watu waliokusanyika kwa ajili yako si kwamba hawakupendi, wanakupenda, lakini uwezo wao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana tunalitafuta agano na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katikati ya hizo changamoto bado tutatoboa kesho katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani pamoja na kwamba rafiki za Ayubu walikuja wakajitahidi walikuja kumfariji hali.